Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 5, 2024, siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, linaanza na habari inayosema abiria ndugu sasa kufuatilia basi likiwa safarini. Abiria ndugu sasa wakiwa majumbani kufuatilia basi likiwa safarini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini sababu za mwanamke kutoka ndevu, mbinu za kuepuka zaja. Kwenye gazeti la Mwananchi inaeleza sababu za wanawake kuota ndevu, mbinu za kuepuka zaja. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni Warioba Chadema wafunguka utekaji. Huyo ni Joseph Sinde Warioba wafunguka utekaji. Lakini wakati Jaji Warioba akisema matukio hayo yanazua hofu kwa wananchi, baraza la vijana Chadema laja na mapendekezo ya hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kuyakomesha moja kwa moja. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema wananchi wajeruhi askari kwenye sherehe Rombo. Wananchi wajeruhi askari kwenye sherehe Rombo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini alichoma picha Samia kosa faini aenda jela. Mtu mmoja siku zilizopita alichoma picha Rais Samia hadharani, sasa kwenda jela kwa kukosa faini. Lakini kauli ya Mazrui kwa Dr. Mwinyi azusha jambo. Kauli ya Mazrui kwa Dr. Mwinyi yazusha jambo. Hiyo pia ni habari kurasa za mbele za gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Uelekeo na lenyewe asubuhi ya leo kwenye habari zopewa kipaumbele ni UVCCM vijana shiriki katika ulinzi usalama wa SGR. Hao ni UVCCM wasema vijana shirikini katika ulinzi wa usalama wa SGR. Lakini Samia aipaisha zao la mkonge kimataifa. Samia alipaisha zao la mkonge kimataifa la shika namba 1 kwa ubora na 2 kwa uzalishaji duniani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na Nchimbi kesho kuzindua kampeni kuhamasisha vijana kujiandikisha. Huyo ni Dr. Nchimbi kesho kuzindua kampeni kuhamasisha vijana kujiandikisha. Mfumo wa bei wapungua BOT. Mfumuko wa bei wapungua BOT. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na gazeti la Majira na lenyewe kwenye habari kubwa asubuhi ya leo, UVCCM kuzindua kampeni maalum ya vijana kesho. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini NIC yaja na mkakati kukabili majanga kwenye kilimo. NIC yaja na mkakati kukabili majanga kwenye kilimo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Majira. Serikali yahakikishia umeme vijijini kwa Mazwagi Kidunyasi. Serikali yahakikishia umeme vijijini vya Mazwagi na Kidunyasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini BOT yaridhishwa kuendelea kuimarika uchumi wa Tanzania. Hiyo ni Bank of Tanzania BOT yaridhishwa kuendelea kuimarika kwa uchumi wa Tanzania, yasema ni kutokana na utekelezaji wa sera thabiti za kukuza uchumi. Yabakiza riba ya mabenki 6%. Riba ya mabenki ni 6%. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Nyusi akutana na Rais Mwinyi, wateta ampa mwaliko. Rais Nyusi akutana na Rais Mwinyi, wateta na kumpa mwaliko. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Qatar na Tanzania kushirikiana kukuza sekta ya utalii. Qatar na Tanzania kushirikiana kukuza sekta ya utalii. Lakini Biteko ahifadhini viumbe kulinda mazingira nchini. Huyo ni Dr. Biteko asema hifadhini viumbe kulinda mazingira nchini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Samia afuta dhana mwanamke hawezi. Huyo ni Rais Samia afuta dhana ya mwanamke hawezi. Kimshindo mradi wa tatu uliofiwa kukamilishwa chaonekana. Lakini hakuna aliyepungua, si wafanyakazi wala wafanyabiashara. Sasa Tanzania tazamwa jicho la uchumi, kiongozi Afrika Mashariki. Huyu ni Rais Samia afuta dhana ya mwanamke hawezi, kwa kuwa kiongozi bora kwenye nchi ya Tanzania akiwa ni rais imara na shupavu. Lakini Slaa atia timu maelfu ya hekari za Mo. Slaa atia timu maelfu ya hekari za Mo. CCM jiandaa kumpokea kigogo mwingine wa upinzani. Hicho ni Chama cha Mapinduzi CCM Chaendelea kuwapokea vigogo kutokea vyama vya upinzani. Walianza kumpokea mchungaji Peter Msigwa, sasa wajiandaa kumpokea mpinzani kigogo mwingine. Lakini uchumi wa imarika, hiyo ni taarifa kutokea Bank of Tanzania ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, na yenyewe inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema Biteko awataka wataalamu kutafsiri uchumi wa buluu. Lakini benki kuu yaamua riba kuwa 6%. Ni bodi ya wakurugenzi uamuzi wa kamati ya sera na fedha, sasa riba kuwa 6%. Hiyo ni benki kuu yaamua kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi kuamua riba kuwa 6%. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa pili. Na benki ya NMB yaipiga jeki shule thamani za milioni 10. Benki ya NMB yaipiga thamani jeki shule thamani ya za milioni 10. Lakini Dr. Dimwa asisitiza viongozi kufuata miongozo na katiba ya CCM. Huyo Dr. Dimwa asisitiza viongozi kupata miongozo na katiba ya CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linaandika Dr. Mwinyi, uhusiano wa Tanzania na Msumbiji ni wa kihistoria. Huyu ni rais wa Zanzibar kukutana na Rais Nyusi wa Msumbiji, asema uhusiano wa Tanzania na Msumbiji ni wa kihistoria. Lakini Hemedi aipa rungu ZBA. Hemedi aipa rungu ZBA. Lakini kuna habari inayosema Dr. Samia amwaga Rais Nyusi. Dr. Samia amwaga Rais Nyusi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Na tukiangazia sasa kwenye ulimwengu wa michezo ndani ya magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tunaanza kuangazia gazeti lako la Zanzibar Leo lenyewe kwenye michezo limeanza Simba ya upoa beki wa Super Sport. Simba ya upoa beki wa Super Sport. Hizi ni heka heka za usajili kwenye dirisha lililofunguliwa kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa ligi kuu Tanzania bara na ligi mbalimbali barani Afrika. Lakini JKU yaipiga kifua kufanya vyema CECAFA. JKU yajipiga kifua kufanya vyema CECAFA. Lakini huko kimataifa, Man United yamuongeza mkataba Erik ten Hag. Huyo ni kocha mkuu wa Manchester United. Ten Hag aongezewa mkataba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye michezo, Ndumbaro aipongeza Vodacom kumuunga mkono Dr. Samia. Ndumbaro aipongeza Vodacom kumuunga mkono Dr. Samia, yaingia ubia na Simba kuwekeza soka la vijana. Wekundu wa Msimbazi waendelea kushusha vifaa. Hiyo ni katika sajili huko Simba waendelea kushusha vifaa, hao ni wekundu wa Msimbazi. Lakini Yanga Azam zaingia vitani. Okra ya mtania ya mtimia Mwamnyeto bado yupo sana. Huyo ni Okra Magic yametimia. Ni nini? Ni thank you inamuhusu. Lakini Mwamnyeto bado yupo sana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini Aussems, nimefurahi kurejea Tanzania. Huyu ni kocha Aussems asema nimefurahi kurejea Tanzania. Hiyo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo. Lakini gazeti la Majira na lenyewe kwenye michezo linaandika Dr. Ndumbaro asifu mfumo wa Simba, waingia ushirikiano na Vodacom. Lakini Taifa Stars Congo kukutana tena AFCON 2025. Taifa Stars na Congo kukutana tena AFCON 2025. Lakini gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika kocha mpya Simba aja na wasaidizi. Kocha mpya Simba aja na wasaidizi. Taifa Stars kuzivaa DRC Congo, Guinea kufuzu AFCON 2025. Lakini mapro watatu Yanga kumfuata Okra. Ni thank you ya Okra, lakini bado watatu kumfuata. Na kuna habari bado habari inayosema Manji kusomewa dua leo Jangwani. Hao ni wanajangwani wahitaji kumsomea dua bosi wao wa zamani Yusuf Manji baada ya kufariki dunia siku kadhaa zilizopita na kuzikwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kuna michezo DRC Congo na Tanzania kundi moja AFCON 2025. Lakini Kibabage ajitia kitanzi Yanga. Nyota ligi kuu kuunga mkono simama na wajane Ifakara. Simba ya shusha beki kutoka Afrika Kusini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Oryx Gesi yampa ubalozi Shilole. Lakini kimataifa Barcelona kumuuza beki wa Uruguay Araujo. Barcelona kumuuza beki wa Uruguay Araujo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na usomaji wa magazeti kwenye kurasa za michezo ndio unatufungia usomaji wa magazeti asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.